Hello, karibuni tukunje chapati za pembe nne. Hizi ni rahisi sana kwa mtu ambaye zile za duara zinamsumbua. Yaani hizi ni rahisi sana kama unavyoona hapo katika hizo video. Utachukua donge lako, kisha utakuwa unalisukuma. Ni rahisi tu kama unavyoona, unaongeza tu au urefu, unageuza, unaongeza tena. Hii haihitaji shape iwe perfect, lakini utaona tu pembe nne yenye inatokea. Kwa hiyo utakuwa unasukuma hivyo. Na hapo mimi nitapaka mafuta. Utaona jinsi ninavyokunja na zinakuwa vizuri sana. Kwa hiyo kama duara zinakushinda, tafadhali jaribu hii. Hii haiwezi kukushinda na kuapia kabisa. Hauwezi kabisa kushindwa, nje ni rahisi mno kama unashindwa zile za duara. Baada ya kuweka mafuta, nikanyunyizia unga, nikakunja kama hivyo. Very simple jamani. Kama unakunja nguo vile. Unaona hapo tap. Shapata donge langu hilo, hilo ndo baadaye nitalisukuma na nilichome. Taonyesha na donge la pili. Kwa hiyo unakuwa unasukuma, unaongeza urefu, unageuza, unasukuma tena, unaongeza urefu, unageuza, unasukuma tena, unaongeza urefu, unageuza. Unaona pembe nne inatokea tu yenyewe. This is the very simple method. Ni rahisi mno. Utapaka mafuta. Ukishapaka mafuta, utanyunyizia unga wako. Ukishanyunyizia unga, utakunja kama unakunja nguo hivi. Halafu ndo hilo utalisukuma tena, baadaye utachoma. Kwa hiyo unakunja kama hivyo. Very simple. Tap, tap. Utakunja kama hivyo. Tayari. Donge lako liko tayari kwa ajili ya kuchomwa, kusukumwa na kuchomwa. Unaweza pia kuhifadhi madonge yako kwenye friji, nategemea utataka kuyatumia muda gani. Kama unatumia kwa muda mfupi, basi utaweka kwenye ile sehemu ya kawaida ya friji. Lakini kama unataka yakae muda mrefu, basi utaweka kwenye freezer. Na hakikisha unaweka chini karatasi, juu karatasi, unafunika. Na kama ukitaka kuyahifadhi, hakikisha huyabananishi. Mimi hapo nimebananisha, yatashikana, utashindwa kusukuma. Kwa hiyo hakikisha unaacha nafasi kati ya donge moja na lingine, unaacha nafasi. Mimi nilikuwa nachoma muda huo huo, ndio maana nilibananisha. Kwa hiyo utatenganisha, chini utaweka karatasi kama nilivyosema, juu utafunika karatasi, utafunika afu utaweka kwenye. Kama utataka yakae mpaka hadi mwezi, ni wewe tu utaweka hii sehemu ya friji hiyo, kwenye freezer kule utaweka. Lakini kama unataka utengeneze leo, uchome kesho, au utengeneze asubuhi, uchome baadaye, basi utaweka sehemu ya kawaida ya friji. Lakini hakikisha chini umeweka karatasi, juu umeweka karatasi, umefunika na hujabananisha.
Baada ya kuzichoma zinatoka vizuri pia. Usiache kushare, kucomment na kusubscribe. Bye.